Kwako katika YouTube channel yetu kunaonesha kwamba wewe ni mtu wa thamani sana kwetu. Nami nikushukuru zaidi na nikukaribisha katika ulimwengu wa kidigitali. Karibu sana, hii ndo burudani ama entertainment. Unajua imekuwa kawaida sana kumsikia Mwijaku akitoa maneno kwa mtu yoyote anayejaribu kumbeza ama kumpinga msanii Harmonize. Hii imetufanya wengi wetu kuweza kuamini kwamba Mwijaku ni mtu wa ndani katika geng ya Harmonize. Sasa Waswahili wanasema bwana, ukistaajabu ya Musa basi ujiandae kuyaona na ya Firauni pia. Na hii inakuja kutokana na masaa machache msanii Harmonize kuposti kupitia Insta story yake waraka ambao unamhusu bwana Mwijaku kupitia ile style yake ya kuongelea mambo ya Harmonize, lakini pia kuongelea issues zote ambazo zinahusiana na Konde Gang. Sasa ameandika msanii Harmonize kwenye Insta story yake kwamba it's a month is now, sijaongea wala kuonana rasmi na my brother Mwijaku na kujadiliana chochote. I think inatakiwa tuonane ili aongee vyenye uhakika zaidi. Love you brother, but please hili swala liache tu. Again, swala langu ni serious sana. Sitohofia kupoteza uhusiano na yoyote atakayeongea kinyume na kupotosha. Haya sio mashindano ya music. It's about me na moyo wangu katika kupigania furaha pamoja na uzima wangu. Yes, nilikosea na kila kitu naona kama ni ndoto, ila kwa kuwa wewe umekamilika, basi endelea kunihukumu. Mungu atahukumu hapa hapa kwa ushamba wako wa kutokujua kwamba hakuna aliyekamilika. Love everybody out there, pray for. Umeona bana, huyu ni Harmonize ameandika hivyo kupitia Insta story yake, ujumbe ukiwa anauelekeza kwa Mwijaku kama alivyoandika hapo. Ameandika kwa heshima kubwa kwamba brother. Umeona bana, amemheshimu sana. Sasa hii inatupa maswali kwa sababu muda si mrefu sana pia Mwijaku aliposti kupitia Instagram yake kuhusiana na mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala, kwamba Harmonize kwa sasa anateseka sana kupitia penzi la Kajala, yani anahitaji kurudi kule alikotoka, na akaelezea kwa uzuri kabisa kuhusiana na maumivu ya mapenzi jinsi ambavyo yanakuwa kwa mtu ambaye anampenda mwenzi wake, lakini pia vile vile akapata kutoa mfano kwa maex ambao sijui wamepita na vitu kama hivyo, lakini yote ilikuwa ni story ambazo zinahusiana na penzi la Harmonize na Brianna. Lakini pia Harmonize kwa sasa hivi pia kurudi kwa Kajala pia alikuwa akilenga hayo Mwijaku. Sasa sijajua ni kwa nini moja kwa moja Harmonize amekuja kupandisha posti kama hii kwenye Insta story. Hilo swali linabaki kwako. Kama utakuwa na chochote ndugu yangu, drop comment yako hapo, inakuwa fresh. Lakini pia kupitia Instagram page yetu tunatumia Global Publishers. Haya ndo yanaendelea kwa sasa hivi katika ulimwengu wa burudani, japokuwa kuna wengine wanaona kama Harmonize anajaribu kutafuta kiki badala ya kufanya muziki. Mimi sijui, hayo ni maono na mawazo ya wanamitandao.
Hautakii kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Utanishtukia bure. Na hili ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria.